Taarifa kubwa ambayo imesambaa kwenye mitandao ni hii ambayo inatoka Kilimanjaro, ambayo ilikuwa inadai kwamba kuna kijana mmoja ambaye alifukua kaburi la baba yake ambaye amefariki miaka 3 iliyopita kwa lengo la kuchukua blanketi ili aweze kujifunika. Sasa AyoTV tukaona sio vibaya twende mbali zaidi, tumtafute mke wa marehemu ambaye ni mama ambaye alikuwepo wakati tukio hilo linafanywa na huyo kijana. Tueleze kiundani zaidi kilichosababisha ni kitu gani na vitu vingine kama hivi. Lakini kabla ya kwenda kuzungumza yote hayo, hebu tutembee naye tupeleke eneo la tukio, alafu baadaye tuweze kuzungumza naye. Haya, mama, twende. Ni hapa eh? Hapa tunapozungumzia ni eneo la kaburi ambapo lilifukuliwa, kijana akidai kwamba anatafuta shuka kwa ajili ya kujifunika kutokana na baridi kuzidi. Sasa tunaye mke wa marehemu. Kwanza bibi, pole sana.
Asante.
Usishike. Unaitwa nani bibi?
Mimi naitwa Elifuraha Isaya. Bwana wangu anaitwa Saruni Waitagaila Isa.
Alifariki mwaka gani?
Hii ni mwaka wa 6 toka alipofariki.
Mwaka wa 6. Hebu tuambie, tukio zima lililotokea lilikuwaje hapa?
Kijana amekuja tu, kijana alikuwa ameharibika kidogo, alikuwa amechanganyikiwa na akili. Alikuja kwenye muda wa saa 3, tukapika chakula kama ugali hivi amekula akamaliza. Alipokula kumaliza ndio sasa akaamka akaja kwenye kaburi kwenye muda wa saa 3. Akaanza kufukua na mkono kwenye muda ya Jumatano, Jumanne. Alifukua na mkono akapumzika mpaka hadi asubuhi. Jioni tena akaanza kwenye muda ya saa 3 tena siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano alianza tena jioni, Alhamisi ndio kuamka asubuhi mwili ya marehemu yuko hapo nje. Akachukua jene, akachukua shuka, isanta, suruali na shati akapeleka pale ndani akaweka kwenye begi lake. Baada ya kujipimia kwanza na baada ya kujipulizia kwanza ile pafumu ilikuwa kwenye jeneza wa baba marehemu.
Alikuta vitu gani kwenye kaburi baada ya kulichimba, baada ya kufukua sasa?
Alitoa mwili ya marehemu kwanza nje, akamaliza ndio akafuta tena santa, akamaliza akafuta suruali ile nguo za ndani za mzee ndio akapeleka ndani zote na pamoja na sanda.
Mwili ulikuwa kwenye hali gani? Kwa sababu miaka 6 ni mingi sana.
Mwili nyole, kichwa alikuwa na nyole na ndefu anao kawaida na meno hiko kawaida na ngozi hile ambao anashika ngozi hiko kawaida kidogo kwa umbali.
Ilikuwa haijabaki kama fuvu.
Amebaki kama fufu tu, lakini bado kuna ngozi ile ya ndani kabisa, amebaki ngozi ngozi kwenye mfupa na nyole na ndefu na meno, hakuna hata kitu kimoja aliyotoka katika meno yake. Yaani kijana ni kama amefunja funja bwana babake, bado hajaachana ile mfupa.
Sasa alivyochukua hizo nguo sasa, aliwaambia anataka azipeleke wapi?
Kuongea haongei. Kijana kuongea haongei. Ni kimya, ni kimya, haongei kabisa. Hata chakula ni kama anaongea kama bubu tu. Hakuna kuongea na mtu kabisa.
Na nyinyi mlifikiri kwamba tukio hili linahusishwa na nini sasa? Au wewe ulifikiri ni la kawaida?
Sio la kawaida, maana nimeona tu mtoto amebadilika kuwa kama kichaa kichaa.
Sasa yeye alivyochimba hili kaburi, alitumia kama siku ngapi sasa?
Alitumia kama siku 2 hivi.
Na nyinyi mlikuwa mnaona?
Tunaona tunakimbia kuita jirani, jirani akaogopa kusogelea.
Kwa hiyo baadaye mkaamua kuita sasa polisi au majirani wakaamua kuita polisi ndo wakaja?
Majirani ndio ameamua kuita polisi, mwenye balozi na mwenyekiti ya kitongoji ndio ameamua kuita mapolisi.
Sasa baada ya hapa hili kaburi nini kilichofanyika sasa baada ya kufukuliwa na baadaye mwili kutolewa na blanketi? Kwani alizikwa na blanketi?
Alisikwa tu na santa na shati na koti na sweta, yani na suruali na ile bukta ya ndani.
Aha. Mtoto wako alianza kuugua lini?
Hii ni mwaka 4 alipoanza kuugua.
Alikuwa ana umri gani?
Ana miaka 26 hivi.
Na tatizo lake lilitokana na nini?
Alitokana, sijui alitokana ni nini, sijui kama alifuta ya kinywaji, sijui ile kitu kilevi kilevi, sijui. Maana alikuwa anaenda Mererani. Alikuwa anaenda Mererani na alikuwa anafanya kazi ngumu ngumu, ujenzi, kila kazi anafanya.
Okay, sasa baada ya hili eh? Hmm? Okay, na labda pengine mume wako nini kilichopelekea kifo chake?
Mume wangu kitu alichopeleka kifo chake, mume wangu na yeye aliuza chochote chake hapa nje. Akaamua kuuza kila kitu akajipilisi kabisa, ndio sasa akachanganyikiwa na yeye akasema haina maana kuishi duniani, ndio akaenda kujinyonga.
Kwa mume wako alijinyonga. Okay. Sasa baada ya kaburi kufukuliwa na nini, baada ya polisi kuja, taratibu za kurudisha tena mwili na baadhi ya vitu ambavyo alivikuta ilikuwaje?
Utaratibu tuliorudishia marehemu kaburini ni kama tumechinja mbuzi, tukarudisha kaburini kwa hilo utaratibu, kwa sababu ya namna hilo.
Mlirudishaje?
Tumechinja kile mbuzi, tukakamua ile utumbo tukamiminia kwenye shimo, ndio sasa kawekwa mzee kufukia vizuri tu, kurudishia kwenye jeneza lake.
Kwa nini mlifanya hivyo?
Sasa wazee ndio wamesema ndio inatakiwa ifanywe hivyo kwa sababu ni mila, mtu ameshazikwa na amefukuliwa tena. Akasema haifai kurudishwa hivyo bila kufanyia mila.
Kuna kitu kingine? Kuna tukio lolote lingine la design kama hii au la tofauti kidogo ambalo lilishawahi kutokea tofauti na hili la huyu kijana wako kufukua kaburi?
Sijawahi kuona kabisa.
Na mjahusisha labda pengine na imani fulani za kishirikina au eh?
Hamna.
Kuna kitu kingine cha kumuuliza?
Watoto na watoto 9.
Watoto 9. Na wote wanafanya shughuli gani?
Kilimo tu wanalima.
Kwa hiyo mmoja kidogo ndo ambaye amezua gumzo kidogo. Huyo ambaye yuko polisi sasa hivi ndo amezua gumzo. Kijana alikuwa analala wapi?
Kijana analala kwenye ile nyumba ya bati.
Sawa, ngoja bibi atuonyeshe pia sehemu ambapo huyu kijana alikuwa analala pia. So. Geuza.
Njoo ena naitodol.
Njoo. Ehe, elezea hii.
Hii ndio analala.
Ndo yeye ndo alikuwa analala hapa kabla ya tukio lote.
Nyumba ya kulala hii.
Na hii ndo kajenga mwenyewe
Hii ni nyumba ya baba.
baba. Hapa ndo baba alipokuwa anaishi pia. Okay.
Zamani baada mzee kujinyonga, siku ilikuwa na siku ya wachungaji ilikuwepo.
Sasa wakati wa kuzika hiyo, wakati mnafanya mila sasa, baada ya kijana kufukua, kuna
Hakuna mtu aliyosogea, hakuna wachungaji kabisa. Lakini wanajua tunarudisha kwa hilo. Kwa hivyo.
saa baada ya bibi kutueleza kiundani, sasa kinachofuata, ngoja bibi atuonyeshe kaburi ambalo kijana wake au mtoto wake aliweza kulifukua. Hebu bibi tuonyeshe. Okay. Umenichukua?
Ndio ile hapa kaburi.
Ehe.
Ndio kaburi la mzee huyo hapa.
Na mawe mliyarudisha kama kawaida
Tulirudisha kama kawaida tu, kawaida tu, na walirudishiwa kwenye jeneza kawaida tu.
lakini jeneza lilikuwa tayari limesha nani.
Imefunjwa kifuniko, jeneza halijaisha. Ni kama kijana amefunja kifuniko, maana hajachimba kaburi lote, amechimba hapa kwenye kivua. Ndio sasa akawa anatoa mfupa kufunja funja.
Okay. Kuna kitu kingine? Labda majirani walichukuliaje sasa hili tukio, au
Jirani, tukio lililotokea, jirani alisema basi hili kijana haliwezekani tena kukaa jirani hii, maana atazidi tena kuja kufukua tu hii kaburi.
kwa sasa kijana yuko wapi?
Kwa sasa kijana nimepelekwa kituoni, kuanzia siku hiyo apelekwe kwenda kupimwa akili kama amefuta bangi au ile vitu vya ulevi ulevi tu kulevya.
Haya.
Yaani amepelekwa kama kupelekwa hospitalini.
Pole sana.
Asante.
Okay, haya ni maelezo ambayo tumepewa na bibi ambaye alikuwa ni mke wa marehemu ambaye alifariki dunia miaka 6 iliyopita, na baadhi ya mitandao tumeona ikiandika kwamba ni miaka 3, lakini bibi ametuambia kwamba amefariki miaka 6 iliyopita. Bibi, ni miaka mingapi?
Miaka 6.
Mwaka gani ilikuwa?
Mimi sijui kusoma.
Lakini kwa kumbukumbu zako ni miaka 6.
Kwa kumbukumbu zangu ni miaka 6 amemaliza toka Hapana.
Sio 3. Kwa bibi katueleza, wale ambao walikuwa wanaandika na kupotosha kwenye mtandao kusema kwamba ni miaka 3, bibi kasema ni miaka 6 ndio ambayo imekatika mpaka sasa hivi tangu mume wake alipofariki, ndipo ili tukio lilivyotokea la kijana wake kuja kufukua kaburi kwa ajili ya kutafuta nguo kwa madai ya kwamba anazihitaji kwa ajili ya kujifunika kutokana na baridi. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutoka Siha mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas.
Kabisa.
Shike.
Unasema ingia kabisa.
Tayari.
Hapa anaonekana.